Halo, habari. Napenda kuchukua fursa hii kuwapitisha managers na wasimamizi wote namna ya kujua jinsi ambavyo wanaweza wakajua kwa urahisi. Hello, habari. Napenda kuwapitisha kwa ufupi managers na wasimamizi wale ambao wamepewa jukumu la kuweza kuangalia progress ya utendaji kazi kwa watumishi kwenye mfumo wa PEPMIS, namna rahisi ya kuangalia kama mtumishi ameshakamilisha kuandaa mpango wake kazi kwenye mfumo. Jinsi ya kuangalia kuhakikisha kwamba kila kitu kimekamilika kwake ni rahisi tu. Anachokipaswa kukifanya huyo msimamizi, either ni manager au mkurugenzi au wale waratibu, ni kwenda kwenye akaunti yake ya PEPMIS. Akisha login, ana scroll mpaka chini kabisa, kuna module ya report, kuna section, kuna button pale ka report kako chini kabisa. Akikabonyeza hako inafunguka Employees Assessment Report na Employees Performance. Anabonyeza hapa kwenye Employees Performance. Kwa hiyo kwa wale watumishi ambao kazi zao zimekamilika kwenye mfumo, yani kila kitu kimefanyika mpaka approval zimekamilika, atawaona hapa wameapia. Though sasa hivi itakuwa performance ni zero kwa sababu hawajaanza kuripoti, lakini kuwaona tu hapa majina yao, maana yake kazi zao zipo, wamekamilisha mpango. Hawa ndio tunasema sasa wako tayari ready kwa ajili ya kwenda kufanya module ya kufanya implementation and monitoring. Ni hizi namna hiyo. Ukitaka kuona details ya activity zao unabonyeza kwenye actions, bonyeza hapa, zinafunguka zile actions zote kazi zote alizozipanga huyo mtumishi, na unaweza uka export hii kwenye Excel kwa details. Kwa hivi ndivyo ambavyo kuhakiki kama kwenye idara yako au kwenye unit yako watumishi wote wamepangwa, wameandaa mpango. Ndivyo ambavyo unaweza ukahakiki kwa haraka. Hope itakuwa imesaidia. Nawatakieni kazi njema. Una ya kuscreen sample eh? Aya, ingize tu hapo, unaenda kwenye nani? Nenda kwenye add new target. Uta reset weight. Of course ita disturb. Unabadilisha yani utakapobonyeza reset weight zitakuja zote target zote hapo una reset kwa pamoja. Haidisturb. Kama ni objective, si objective hiyo, si kwenye objective ile ile au ni objective mpya? Kama mpya ni rahisi kwa sababu si inakuwa ina target moja. Inakuwa inajitegemea yenyewe, inakuwa ina 100%, inakuwa ina 100% kwa sababu iko moja tu. Kwa hiyo haidisturb kabisa hizo za zamani. Kama ni objective mpya, unachagua ile objective ya maabara alafu unaitengenezea nani yake hiyo nini target yake, una save. Ukija kuset zile nani pale inakuwa 100 peke yake kwa sababu iko peke yake. Nenda kwenye add new.
Target.
To screen 350 samples.
Target ndio juu. Ngoja. Ngoja dakika moja Mwongera. Ngoja naangalia kwenye ile bajeti yetu.
Okay.
Target.
Target hapo itakuwa, ngoja niangalie zingine.
Diagnosis complementary tobacco products tested.
Hiyo.
Ndio hii tulio nani tulio edit.
Okay.
Lakini kwa sababu ilikuwa imesema tuliangalia tobacco tested.
Okay.
Hii ndio ile, lakini haikuselektiwa ya maabara hapana. Hii ni kitu ngoja ni
Hiyo iko kwenye DMC, ana nani, ana yeye DMC ana mambo ya tobacco, sijui kufanya ukaguzi, sijui kufanya nini, kuna target ya mambo ya tobacco. Kwa hiyo chagua tu ile objective ya maabara.
Na ile staili na iselect.
Yes.
Inaitwa Medicine, Medical Device and Diagnostics and Complementary and Tobacco Product Tested.
Yes.
Juni 2020 hiyo. Sasa sisi tuna test all the medicine at the QA center.